La yafraku, asibughudhi, asichukie. Mu'minun, mu'mini mwanamme, mu'minatan, kumchukia mu'mini mwanamke bure bure. Kama ni kwa umbo, basi umbo hakununua dukani mwanamke yule, ila alijiona hivyo yeye, akashukuru kwa Mwenyezi Mungu umbo alilopewa, akashukuru. Na kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe kilichokuwa dhalili katika kuumbwa. Kila kiumbe kiko sawa sawa kwa mwenyewe muumbaji, kwa sababu yeye muumbaji yakhluqu ma yashau, anaumba atakavyo. Vile ambavyo ameamua kuumba ndivyo anavyoumba. Kama kuna kiumbe mwingine ameona kwamba kiumbe hakikupendeza, kwa Mwenyezi Mungu kiko sawa sawa kabisa, na wala hajali Mwenyezi Mungu kwamba utukufu wa binadamu uko kwenye umbile. Hapana, hana haja nalo Mwenyezi Mungu umbile. Umbile yeye kalitoa yeye umbile hilo, na hakuna umbile baya kwake yeye, isipokuwa anachokijali Mwenyezi Mungu na kukiangalia zaidi ni tabia pamoja na dini. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatazama sana. Mtume akaendelea kusema katika hadithi hii, in kariha minha khuluqan, iwapo mwanamme amechukia kwa mwanamke huyo baadhi ya tabia alizonazo, bila shaka hatokuwa ni mbaya kwa yote. Radhiya minha ukhra, ataridhia kwa mkewe yule tabia nyingine. Pako pahala labda kwenye kuumbwa hakupapenda, lakini mwanamke ana tabia nzuri, anamjali mumewe na kumjali na watu wake vile vile, anawaheshimu sana. Kama umeliona jambo fulani analo mwanamke baya, pengine mdomo wake, maneno yake, anajibu kauli za mkato. Kama utachukia kwake tabia fulani, ujue kwamba utaridhika na tabia nyingine. Usije ukapaacha hapo ukaingia pahala pabaya zaidi kuliko hapo. Angalau yeye ni khamsa salawati, angalau anasali, angalau anaweza kukutilia baraka katika nyumba yako kwa sababu anafanya ibada. Angalau wengine wanapata tabu majumbani mwao, wanapata tabu kwa wake zao. Mwanamke kabisa kabisa huna la kumwambia kusali hataki, na utamaliza mbinu zako zote, mawaidha yote, vitisho vyote. Kwa hakika pako pahala anatamka waziwazi, na hiyo siku ya kuitwa ukaingia kwa peponi, hebu niachie mie siku hiyo, usishike mkono wewe, na peke yako, si basi nishika tu. Na pako pahala anakwambia waziwazi, unaweza hivi, mimi ndio nilivyo, na huwezi, basi nipe talaka yangu uniache. Ina maana kwamba ibada imemkera mno, haiwezi. Basi wewe kama umechukia baadhi ya ibada, baadhi ya tabia ambazo hizo kimaumbile kibinadamu atakuwa na kasoro zake kila mwanadamu, lakini wewe utakuwa umeridhia nyingine. Mwanamke umemkuta mtoto wa watu kalewa vizuri, mstaarabu, hawezi kutoka hata kwenda kwa jirani yake na nguo ambazo hazikutimia, ila akitoka anajistiri. Wengine hawakupata bahati hiyo, hawakupata bahati hiyo, ni kwamba wake zao wanakashifu miili yao na hawana la kuambia. Akitaka hivyo ndivyo ilivyo, na hataki anaambiwa atoe talaka. Basi jitahidi ujizuilie tabia atakuwa nazo kasoro mwanamke. Na kwa viumbe wanawake hakuna aliyekamilika ila wanawake wanne duniani: mama yake Nabii Isa, Bibi Maryam ibnat Imran, pamoja na mke wa Firaun Asia binti Muzaham, na vile vile Khadija binti Khuwailid, pamoja na mtoto wa Mtume Fatima binti Rasulillah. Hawa ndiyo ambao walikamilika mpaka tabia zao, wakakamilika kila kitu chao. Na pamoja na ukamilifu wao kulikuwa na pahala wana kasoro zao za kibinadamu vile vile. Kukamilika kote kukamilika Bibi Fatima radhiyallahu anha wa anhum ajma'in. Alipokufa baba yake, wanarejea mazikoni masahaba, akamvamia Saidina Bilal akamwambia, kaifa sawalat lakum anfusukum, vipi zimekupambieni nafsi zenu kuona sawasawa?
Antadau rasulallahi tahta turabi, kumuweka mtume wa Mungu chini ya udongo, kwenye mchanga amemfukia nyie. Yeye ni nani? Ni katika wanawake bora, ni katika ukamilifu wa tabia na dini na ibada, kila kitu. Lakini kuna ubinadamu sasa na kuna kufadhaika katika kifo cha baba yake ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu vile vile. Akili yake kidogo iliruka, akatamka maneno ambayo hakutarajiwa kuyasema mwanamke kama yeye. Sayyiduna Bilal ikabidi achukue muda wa kumrekebisha Bi Fatma, akamwambia madha nasna'u, ehe, mama yetu unakusudia tufanye nini kwa mtume Mwenyezi Mungu badala ya kumweka kwenye ardhi, kwa kuwa hayupo duniani, tufanye nini? Basi ninakwambia hakika ya mapenzi yetu sisi masahaba wake pengine tumekuzidi wewe mwanawe. Law istata'na an nad'ahu ma baina as-samai wal ardi la fa'alna, tungekuwa na uwezo kumtundika mtume wa Mwenyezi Mungu baina ya mbingu na ardhi, tungefanya hivyo sisi. Hatuwezi kumkosa, na tutataka tuwe tunamuona mbele ya macho yetu kila wakati tunaye, lakini tutafanyaje? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, na Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa baba yako Qur'ani, yutla ila yaumil qiyama, itasomwa hukumu yake mpaka kwa kiyama. Haikuja aya kunasikhi. Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, minha khalaqnakum, kutoka kwenye hiyo ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi hiyo ndiyo tutakutoweni mara nyingine vile vile. Haya Fatima, niambie tufanyeje kwa hapo? Kosa letu ni nini sisi? Na Mwenyezi Mungu amehukumu hivyo. Sitara ya binadamu baada ya kuzuiliwa pumzi, hana uhai, kusiriwa kwake ni kuchimbuliwa ardhi na kufukiwa. Hiyo ndio stara maalum Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweka. Akawa amekosa la kujibu Fatima, ubinadamu ulimpitikia. Pamoja na kukamilika kwa wao, basi kulikuwa na tabia za kibinadamu. Seuze mwingine wa kawaida, yeye ndo kabisa ujue tu kasoro atakuwa nazo, na pengine zako wewe mwanamme ni kubwa zaidi kasoro, yeye mwenzako anazistahamilia, anameza machungu na anaona mambo haya mengine ya ndani ya nyumba haya, ende akamsimulie nani? Hana kumsimulia, ila kaamua kusitiri. Akikutana na wazee wake akimuuliza vipi hali ya nyumbani, anasema nzuri sana na katulia sana na ana maisha mazuri sana. Kumbe anapata tabia ndani ya nyumba ambazo hawezi tena kuzistahimilia, lakini amwambie nani? Mtoto akiungwana kaamua kusitiri, anaficha aibu za ndani ya nyumba, hatoi. Ameshiba mafunzo ya Uislamu. Wanawake ambao wameishi katika zama za Mtume walikuwa na adabu ambazo hazikadiriki. Hawakuwa na tabia ya kukashifu mambo ndani ya nyumba zao. Anakwenda Bibi Khawla kwa Mtume Mwenyezi Mungu kushtaki hali ya mumewe. Wallahi, yule Aisha ambaye wahi wateremka nyumbani kwake yuko katika chumba kile kile, lakini hajui Khawla kaja na maneno gani, mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hapa anasema Aisha, tabaraka sam'u Allahi, umetukuka usikiaji wa Mwenyezi Mungu. Wallahi mimi niko chumba kile kile na sikujua Khawla kaja na maneno gani, mpaka aya ziliposhuka Mtume kuzisoma ndo nikajua kumbe kaja na kesi kubwa ndani ya kesi kubwa sana huyu kuhusu mumewe Aus ibn Samit. Kumbe kaambiwa maneno makubwa sana na mumewe huyu, lakini hakuweza kuja pale hata kusema waziwazi. Akasikia Aisha kenda kanong'ona naye Mtume, ya Rasulullah, mimi nina tatizo gumu sana limezuka nyumbani kwangu, ni kwamba mume wangu Aus ibn Samit alihitaji haki maalum kutoka kwangu mimi, na mimi nikamwambia subiri kidogo, nishatawadha sasa hivi, nataka kuswali sala ya fardhi na ninaogopa wakati utaniponyoka. Sasa nikimaliza hilo basi tayari nitatekeleza mimi amri yako, lakini naiweka kwanza ya Mwenyezi Mungu mwanzo, halafu baadaye naweka binadamu, kwa sababu hiyo ndio imani sahihi atakiwa nayo kuwa nayo muumini.
Hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu makubwa zaidi kwake kuliko mtu yote mwingine. Nachie kwanza nitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Yule Aus ibn Samit alihamaki akakasirika sana, mishipa ya damu ikambadilika usoni kwake pale. Akamwambia mkewe, anti alayya kadhahari ummi, wewe kwangu mie sasa hivi ni sawa sawa na mgongo wa mama yangu mzazi, yaani sina haja na wewe, yaani nakuharamisha. Hivyo ndivyo ambavyo wamepambana nayo wanawake katika zama za Mtume, mambo kama hayo. Usifikirie wanawake na hawayapate mambo, wanayapata magumu, lakini wanavumilia, wanastahamili. Kenda kwa Mtume anasimulia mambo ya ndani ya nyumba yake, wallahi anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna li minhu auladan, mimi sasa hivi kubwa zaidi ni kwamba nimezaa naye watoto, ndo ninawasikitikia. In dammathum ilaihi, kama nitawakusanya nimpe yeye, bahu, watapotoka watoto, mwanamume hana ulezi, si mkaaji wa nyumbani. Wa in dammathum ilayya, na nikisema ninachukua ari, itakuwa ari ya mkizi, kuhamaki, kuruka kwenye bahari, kumbe anajitia mwenyewe kwenye dau. Kama nitawakusanya niwachukue mimi kwamba nimehamaki, jau, wanangu watakufa na njaa, mimi mwanamke siwezi harakati za kuchuma, umri wangu ni huu sasa. Hapo nilipokuwa mdogo, yeye ilikuwa njia hayoti majani, wakati huo ndo ananichumbia mimi, na mimi nimewakataa watu wengi kwa sababu yeye, nimeona imani yake, dini yake, tabia zake ni afdal, ananifaa. Leo hii kwa kuwa nishafika katika hali hii na umri huu, anakwenda kuniambia mimi sawasawa na mama yake. Mbona hakuniambia zamani nilipokuwa mtoto mdogo bado navutia? Ya Rasulullah, sasa hivi nimekuja kwako nipe hukumu. Mtume anamwambia kwa hakika sina la kukwambia isipokuwa umeharamika kwake yeye. Wakati huo ilikuwa hakuna sheria ya dhihari. Huo ni mfano tu kwamba wanawake na wao vile vile wanapambana na mambo magumu na tabia mbaya kwa waume zao. Ni kwamba anafika wakati mwanamke mpaka anashukuru ule muda ambao mumewe hayupo pale nyumbani, anashukuru. Na wakati ukifika anarejea nyumbani, anaona sasa balaa inamshukia na wakati mgumu kwake unakuja sasa. Hakuna maneno mazuri, hakuna uso mchangamfu, hakuna tabia nzuri, ni matusi tu. Tena matusi mengine mwanamke anaadhiriwa ya nguoni mbele ya wanao wakubwa sana. Sasa washabaligh, wanamshuhudia mzee wao, mama yao mzazi, anaambiwa maneno mabaya sana na yule ambaye ni baba yao. Kwa hivyo Mtume anasema na vile vile na nyinyi mnaweza mkawa tabia mbaya vile vile. Kwa hivyo la yafraku mu'minun mu'minatan, asimbughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwanamke. In kariha minha khuluqa, kama atachukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, basi radhiya minha akhara, ataziridhia kwake yeye tabia nyingine anazo, kama kumheshimu Mwenyezi Mungu mwanzo, na vile vile kujua cheo cha mume na kijua anawapenda mpaka watu wake mume vile vile. Hayo utayapata wapi kwa wanawake wengine? Huyapati. Au qala, au badala ya kusema akhara alisema ghairahu, radhiya minha ghairahu. Ikiwa mwanamme kariha minha khuluqan, amechukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, basi radhiya minha ghairahu, ataziridhia kwa mwanamke huyo nyinginezo. Imma tamko limekuja akhara au ghairahu, yote hayo Mtume ametamka.